Baada ya kuzifuatilia aya hizi katika moja ya vitabu zikiwa zimeelezewa matumizi yake, lakini pia zikiwa zimeelezewa kazi yake kubwa ambazo hufanya aya hizi ni kujalia mtu kupata amani katika wakati wa usiku nyumbani kwake. Anapoenda mtu kulala nyumbani kwake, basi akisoma aya hii ambayo ipo katika surati Yasin itakuwa ni sababu ya kupata amani kutokana na wezi na vitu vibaya. Aya hii ni kama ifuatavyo, utasoma: A'udhu billahi minash shaitani rajim, waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Tasoma aya hii mara nyingi nyingi, kama ukipata mara 7, mara 14, unasoma mara nyingi nyingi tu. Waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Unasoma hii aya lakini pia ukiongezea na aya nyingine ambazo zinahusu hifadhi itakuwa ni vizuri. Katika aya nyingine ambayo inahusu hifadhi, ipo aya ambayo ipo katika sura hiyo hiyo sura Yasin, nayo pia ina maelezo mengi sana. Hii aya ina mambo mengi sana, lakini hapa tunaisoma kwa lengo la hifadhi, kupata hifadhi kutokana na vitu vibaya. Utasema kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Utaisoma aya hii mara nyingi nyingi, nao pia na aya hii pia ina faida nyingi sana ikiwa mtu ana shida lakini pia wanawachuoni wameelezea aya hii, unaweza kuisoma kipindi cha majanga, kipindi cha majanga kile basi unaisoma aya hii mara nyingi: salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim. Kwa hizi ni aya ambazo utazisoma kwa ajili ya kutaka ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusoma aya hii hapa ya kwanza ambayo waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Utaisoma aya hii, alafu utaisoma na aya hii hapa, salamun qawlan min rabbir rahim, nayo pia inasaidia kuwahifadhi kutokana na vitu vibaya. Aya nyingine ambayo ni hifadhi pia inasaidia ni aya maarufu Ayatul Kursi, nayo pia ukisoma Ayatul Kursi nayo pia inda naumi, wakati wa kwenda kulala, pia inasaidia kuwa na hifadhi. Utaisoma kama ifuatavyo: A'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Na pia Ayat Kursi nayo pia ina mambo mengi sana, ina maelezo mengi sana. Ayat Kursi ina faida nyingi sana. Insha Allah tutakuwa tukielezana kidogo kidogo katika faida ambazo hupatikana katika ayati mbalimbali na katika sura mbalimbali ambazo husaidia kuondosha matatizo mbalimbali, husaidia kutimiza haja mbalimbali ambazo mwanadamu anazihitaji katika ulimwengu huu. Hii Qur'ani inasaidia kama alivyosema yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minina wala yazidu dhalimina illa khasara. Ndani ya Qur'ani kuna ponyo, ndani ya Qur'ani kuna rehma, ndani ya Qur'ani kuna kukidhiwa hajati mbalimbali. Ukiweka tu nia zako, basi kuna sura ukizisoma, basi insha Allah Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia. Na hiyo pia ni maudhui ambayo tutakuja kuendelea kuelezea ambayo faida za kupatikana ndani ya Qur'ani insha Allah. Wa ila liqa wa hadha assalamu wal afwa minkum.